Mtu ambaye anapigana jihadi kushindana naye inakuwa mara nyingi ni ngumu sana.
Kwa sababu anajitoa kimasomo, yani anajitoa kwa moyo wote mwenyewe huyu.
Wale si wanatumia Qur'ani sasa kwenye Qur'ani inawaruhusu kufanya hivyo kwamba ni thawabu kwa wanapokuwa wanapigania sehemu takatifu kwao, wanaamini kwamba ni moja kwa moja peponi. Umeona? Na sio tu peponi, lakini pia ndio hivyo, ukifika kule peponi kuna thawabu wanapata. Kwa hiyo unakuta dini imewataka wafanye hivyo kwamba haki inapiganiwa, kwamba lazima damu imwagike. Sasa ukichanganya mambo ya dini, ukichanganya mambo ya ardhi, kwa watapigana wale, watakuja wengine, watakuja na wengine, watakuja na wengine. Yaani ni kizazi, as long as dini ipo na inaendelea kuhubiriwa vizuri, basi watapigana kizazi na kizazi. Lakini pia tayari washaambiwa kwamba adui yao mkubwa ni Marekani, ndio adui yao mkubwa. Na lengo kubwa la wale watu wa Hamas ni kwamba, yani kulingana na Qur'ani, kama Qur'ani kwamba Waislamu hawaruhusiwi kukaa sehemu moja na watu wa dini zingine, hawaruhusiwi. Ni huku tu kwamba sasa hivi kidogo Afrika, lakini unaambiwa katika mataifa yale mataifa ya Kiarabu, wewe ukienda Saudi Arabia unakuta asilimia karibia 99 ni nini? Ni Waislamu. Ukienda Katari huko ni asilimia 99. Nenda ni mataifa machache sana ambapo kuna Wakristo kidogo, Jordan kidogo, na kule Lebanon kidogo, lakini ukienda huko Oman huko, ukienda huko Yemen, ukienda huko Saudi Arabia, ukienda Brunei, ukienda wapi, wao ni asilimia 90 ni Waislamu. Kwa sababu pia
Na pale Palestina na Wakristo si walikuwepo kawaida pale?
Wakristo wapo, lakini sasa Wakristo ndani ya Israeli si wachache, wako 1% mpaka 2%. Na Wakristo wa kule sio kama wa huku, yani Wakristo wa kule wako tofauti kabisa. Umeona? Sasa ukiangalia kwa wenzetu jinsi wanavyoendesha mambo yao ni tofauti. Huku unashangaa hapa kuna msikiti, pale kanisa. Kwa sababu mataifa yetu mengi hayana nini? Hayana dini, yani kwamba mtu wote ni wewe tu. Umeona? Lakini wenzetu Qur'ani imewakataza kuchangamana na watu ambao sio Waislamu, ni mwiko. Umeona? Ni mwiko
Inawezekana hii ni propaganda inawekwa kwa sababu dini ya Kiislamu inatuambia inasema kwamba watu yani Waislamu waishi vizuri na watu ambao sio Waislamu. Ndivyo Qur'an inavyosema kwamba waishi vizuri na watu ambao sio Waislamu, yani waishi vizuri, kama ni majirani wawape nanili, wape ile nanili ya ujirani, yani jirani hata kama sio Muislamu inabidi ukae naye kama Muislamu. Sasa hapo ndio nashangaa sasa inakuwaje mpaka watu unasikia watu wengine wanasema kwamba Qur'an inasema kwamba Waislamu inabidi wakae peke yao. Hapo ndio nashangaa sasa wakae peke yao kivipi, wakati Qur'an inasema kwamba mtu hata kama sio dini yako inabidi ukae naye kama yani kama ndugu.
Kwani kwenye vile vifungu ambavyo nimevipost FB, kwani kwenye Biblia sawa hawajahubiri upendo?
Wamehubiri upendo.
Kwenye Qur'ani wamehubiri upendo? Sasa hivi vitabu vyote vimeandika upendo, vimehubiri na chuki pia vimehubiri vile vile. Sio, umeelewa? Mimi nitakutumia uone hiyo mistari ya Qur'ani ambayo imekataza. Imekataza hizo aya ambazo zimekataza. Zimekataza kabisa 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 kabisa. Kwa ukiangalia sasa kwenye Uislamu kuna umegawanyika, kuna wale wenye misimamo mikali, kuna wale wenye misimamo ya kawaida ya wastani.
Labda sisi ambao yani Muislamu ambaye ametahadharishwa kwamba asikae naye karibu ni mtu mbaya, ni mtu Myahudi.
Mtu
Yani mtu ambaye tumetahadharishwa naye kwamba usikae naye karibu ni Myahudi.
ni Myahudi.
Myahudi yani ametahadharishwa sana, tumetahadharishwa kwamba usikae kwa sababu yule mtu muda wowote anaweza kufanya kitu chochote, kwa sababu yani ndivyo alivyo tangu zamani.
Ndio
Tumetahadharishwa kwamba Myahudi usikae naye karibu, yani Mkristo ukae naye karibu, yani ule naye kitu kimoja kile, mkae pamoja Mkristo, yani kila kitu mfanye pamoja, lakini Myahudi tumetahadharishwa sana.
Mtume Muhammad anasema aliishi na Wakristo.
Lakini Wayahudi walikuwa wanampinga sana sana sana.
Mtume Muhammad walimpinga sana.
Lakini Wakristo walikuwa wanakaa, walikuwa wanampinga sana, lakini Wakristo walikaa nao, na mwenyewe alisema kwamba Wakristo ni watu, yani watu wazuri, mkae nao, lakini Wayahudi kaa nao mbali.
Yeye alisema hivyo mwenyewe.
Eh,
Sasa umeona sasa vitu kama hivyo sasa.
eh,
Ndio tunarudi pale pale ndugu yangu kwamba dini imewakataza. Nadhani umezungumzia kwamba imezungumzia kukaa mbali na watu ambao ni wabaya. Lakini kuna baadhi ya aya zinasema kwamba usikae, yani watu ambao sio Waislamu. Yani watu ambao yani wao sio Waislamu. Nadhani kuna baadhi kwenye Qur'an kuna sehemu imekataza Waislamu kukaa na watu ambao sio, yani non believers. Umeona? Lakini mbali na yote hayo, Qur'ani nzima imehubiri upendo na amani kwa watu wote kwa ujumla wake. Ila kuna vifungu ambao kuna aya ziko ambazo zinazungumzia baadhi ya mambo, usikae karibu na watu hawa, usikae karibu na watu hawa. Hata kwenye Biblia pia vile vile viko vifungu ambavyo vina Wayahudi wanakatazwa kukaa na watu fulani kama Wafilisti. Umeona? Wanakatazwa kuoa sehemu fulani, wanakatazwa. Umeona? Kwa makatazo kwenye Biblia yapo na kwenye Qur'ani makatazo pia yapo. Kwa sababu ya kipindi kile pia, labda kwa sababu waliona wazi makabila haya ama watu hawa sio wazuri, kwa Qur'ani kakataza watu hawa msikae nao karibu. Umeona? Kama ilivyo Biblia vile vile ilivyokataza kwamba watu hawa msikae nao karibu. Sasa
eh,
kwa hoja ya Mashariki ya Kati,
eh,
hao wa Palestina na hao Wayahudi
eh,
ambao mpaka sasa hivi wanauana.
sawa sawa.
Lengo la Wayahudi hao michongo ni kuwafuta Waarabu wa pale Gaza au Hamas, kuwafuta wote, ndio lengo lao kubwa.
Wote.
Na Biblia imewataka wafanye hivyo.
Eh,
Na simona vile vifungu ambao nilikuwa unavisoma kule,
eh,
na lengo pia la Hamas,
eh,
wenye misimamo mikali, Hamas, Hezbollah, Wahuthi wa Yemen, Islamic Jihad na makundi mengine ambayo ni makundi ya ukombozi ya makundi, sababu kwa Mashariki ya Kati Hamas hawachukuliwi kama ni magaidi,
Wanaoona kwamba ni magaidi magharibi.
ni magharibi naona kama ni magaidi. Lakini kwa Mashariki ya Kati Hamas wanachukuliwa kama ni wakombozi ama wapigania uhuru wa Palestina. Umeona? Yaani vijana ambao wameamua kupigania dini na ardhi yao kwa ujumla. Ndivyo wanavyowachukulia kwa pale Mashariki ya Kati. Wa magharibi manyang'au ndio wanawaita kama ni magaidi kwa sababu wako tofauti na wao. Sasa kwa nini hawawezi kusimamisha vita? Kwa sababu na haviwezi kusimama leo na wataendelea kwa miaka mingi, kwa sababu tu ya wale watu wote wameapa kumalizana.
Eh,
Wote wameapa kumalizana, wote kwa ujumla wao.
hakuna ambaye anataka arudi nyuma.
Hakuna. Kwa wameapa kumalizana. Sasa Hamas wanajituma, wanapambana, hawana uwezo ule. Wangekuwa na uwezo ambao Israel nao, Israel sasa hivi tungekuwa tunazungumzia mambo mengine.
Eh,
Kwa sababu kama vile walivyo hawana silaha za kutosha,
hawana uwezo, lakini unaona wana
lakini unaona wanavyotetemesha, wameua, unaambia idadi imepanda juu mpaka kuna majeruhi 250 kwenda 300 wa IDF. Au ni majeruhi kufa wanakimbilia 70 mpaka 80 kwa sasa IDF.
eh,
Umeona? Na baadhi ya mizinga, vifaru, magari na yapo na pale yameharibiwa ya kutosha.
eh,
Japo wameingia Gaza, lakini wameingia Gaza kwa gharama kubwa sana. Sasa hao ni Hamas. Sasa isingekuwa ni ndio maana kwenye grupu limetuma hotuba ya Sheikh mmoja Mombasa, anaelezea sababu kubwa kwa nini mgogoro mpaka sasa hivi upo. Mimi nishaizungumza kwamba Waarabu wamemsaliti Mpalestina, watu wakanibishia sana.
kweli kweli.
Lakini kuna shehe mmoja yuko Mombasa, mimi na klipu zake, amepita mule mule ambao mimi nimeona amepita.
Eh,
Amezungumzia paka the Rothschild family, kazungumzia yani mle ni mko anapita, yani kapita mle mle
Eh,
kwamba Waarabu wameamua kuwakaribisha wageni Misri, Saudi Arabia, si Bahrain, siji Brunei, siji Katari, siji Jordan, siji Oman, kote huko kuna kambi
kambi za kijeshi za Marekani.
za Marekani. Alafu wote wale hawathubutu kuongea chochote.
Unajua wakiongea tu hizo kambi zitawamaliza wenyewe.
Wakiongea wanaogopa watanyimwa misaada nadhani.
Misaada alafu na sina majeshi yamesha, yani wameshaweka majeshi ya Marekani, yani kwa mfano kama Saudi Arabia hiyo tayari kuna majeshi ya Marekani, na wakionyesha kwamba wako kwenye upande wa Hamas, hayo majeshi sasa ya Marekani ambayo yako Saudi Arabia ndio yanaweza yakawapiga hao wa Saudi Arabia.
Umeona sasa?
Kwa hiyo ndio maana wanakaa kimya.
Na pia si uchumi wao, pia uchumi wao si unategemea kule
Inawezekana wenyewe moyoni wanaipenda Hamas, ila sasa hawawezi kuonyesha.
moja kwa moja.
Wakionyesha wataona kwamba kumbe nyewe mmetusaliti, tumeshawasaidia tangu muda mrefu, sasa hivi mnataka mtusaliti.
Au huenda pia hata wanaisupport Hamas, lakini kwa kimya kimya, yani kimya kimya.
Kwa asili kubwa sana.
Hii ni hatari sana. Kwa ndugu yangu tunazidi kuona jinsi wanavyopelekeshana huko, na ukiangalia sasa vifo vinazidi kuongezeka. Myahudi bado anapiga Gaza ile ameshaigawa pande mbili, lakini bado Hamas na wenyewe pia wachoki, wanaendelea kupambana. Hatujajua bado hatima ya vita iko wapi, lakini vita na Israel amesema kwamba yupo tayari kupigana kwa muda mrefu zaidi, hata kama miaka miwili au zaidi, ili mradi wahakikishe kwamba wamewafutilia mbali hao wanaowaita Hamas ambao wanawaona kama wale ni kikwazo. Wanasahau ya kwamba Hamas ni imani. Yaani Hamas wanapigania imani, yani wale wana spirit ya kupigania dini yao. Kwa hiyo ukiwatoa hawa wanazaliwa wengine, ukiwatoa hawa wanazaliwa wengine, wanazaliwa wengine na spirit ile ile. Kwa maana ni wazi kwamba vinakuwa ni vita za vita vya milele.
Sasa kitu ambacho kinanishangaza kingine kwamba inabidi Israeli ipigane na Hamas. Sasa hivi haipigani na Hamas, inapigana na raia.
Asi wanaua raia wasiokuwa na hatia.
Kwa hiyo hapo inaonekana kwamba Hamas yani sasa hivi hawapigani na Hamas moja kwa moja, labda sijui wanasafisha njia kwanza, hapo ndo sijaelewa.
Hamna Hamas wako fronti.
Wako front sasa hivi.
Hamas wameingia front, wako Gaza. Hamas wapo front kabisa yani.
Ah,
Yaani kaskazini mwa Gaza vita vinaendelea, wako front wanapigana sana. Umeona? Sema shida ni kwamba huyu Myahudi alianza kushambulia raia kwa madai ya kwamba wale raia wa Gaza wanashirikiana na Hamas, akapiga mahospitali, akapiga masupermarket, akapiga makanisa, akapiga misikiti, akisema kwamba chini ya ile misikiti, chini ya zile hospitali, chini ya yale makanisa kuna nini? Kuna maandaki.
aha.
Kuna maandaki watumiwa na Hamas. Kwa hiyo wamepiga hospitali, manake chini ya hospitali kuna maandaki ambao Hamas wanatumia, ama makanisa hayo, mahospitali hayo, mashule hayo, wako Hamas humo ndani wanatumia, ndio maana wanashambulia. Hasa mzee wanaua raia wasiokuwa na hatia. Wameua watoto karibia 3,000. Mpaka sasa watu zaidi ya 25,000 majeruhi. Mpaka sasa watu zaidi ya 200,000 300,000 wamekimbia makazi yao. Mpaka sasa hali ni mbaya. Kwa wanapiga na kwa Myahudi kuua raia, unafikiri anaona ni ajabu. Ndio kama nilivyokuambia hizi imani jinsi zinavyoenda.